Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Na ninachojitahidi ni kutafuta njia mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia kwa vitendo zaidi, kama ambavyo unaona kuna hospital ya Aga Khan nimewa approach, wameweza kuwasaidia kiafya, kwa sababu ninachoamini kwa mwanamke distraction ndogo inamharibia ramani yote ya maisha. Okay, ni kumtengeneza kiakili na kumfanya awe stable katika maana ya kwamba hata kama anapopata distractions aweze kuendelea kusimama.
Okay, kuna hilo kundi ambalo tunazungumzia tumeliacha. Mpango uliopo wa Wonder Women kuweza kuwafikia sasa wale wengine, naamini ni jambo jema na lingeweza kuwafikia wengi zaidi, tungeweza kubadilisha mentality za wakina mama wengi ambao wako Tanzania, sio Dar es Salaam peke yake. Mpango umekaaje?
Upo na naufanyia kazi kiukweli, kwa sababu kuna demand kubwa vile vile kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo nitakachokifanya inshallah kwa uwezo wa Mungu najipanga ili niweze kutembelea na mikoa mingine ambayo nataraji kuanza na mikoa mitano. Sisemi ni mwezi huu, lakini ni mpango ambao upo kwenye plan. I mean ni mpango wangu yani. Yeah.
Tutarajie nini? Kwa sababu mwitikio umekuwa ni mkubwa mno compares na vile, kwa sababu tuliona pale baadhi ya watu setup ni ya watu 500 lakini viti viliongezwa zaidi ya viti 500 tena baadaye. Kwa maana hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Tutarajie nini kwa Wonder Women kwa siku zijazo?
Wonder Women kwa siku zijazo inakuja na tuzo ambazo zitakuwa ni Wonder Women Awards, na hizi ni tuzo ambazo itakuwa kama sehemu au ni platform ya kumnyanyua mwanamke ambaye ni wa chini, na sio tu wa chini katika maana ya uwezo, lakini wa chini hajulikani na mtu yoyote, lakini kuna mambo makubwa anafanya, sio kiuchumi tu, hata kijamii, hata kwenye mambo tofauti tofauti, kumfanya aonekane na iwe kama ni sehemu ya kuibua watu tofauti tofauti kwa kila mwaka na kuwa appreciate na kuwafanya waweze kwenda mbali zaidi.
Okay, lakini tumeona pia vile vile umekuwa ukitumia muda mchache sana kuweza kuposti events zako na kutumia page yako pekee na wengine labda kurepost kwa baadhi ya watu, lakini tumeona mwitikio ukiwa ni mkubwa. Nataka kuona labda au kuhisi dhama ni mkubwa zaidi au ni nini kilichopo kwenye society ambacho kinapelekea mwitikio huu kuwa mkubwa, ukizingatia muda ambao ulitumia kuweza kuposti ni mchache, ikiwa mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu wanaokufollow na kukufuatilia.
Ni Mungu tu, ni Mungu tu, kwa sababu sina TV yoyote ambayo imenisupport kwenye hili wala radio yoyote. Ni page yangu peke yangu ambayo nimeitumia kiukweli, na kuna baadhi tu ya marafiki ambao wamerepost na nawashukuru sana, lakini hata mwaka jana nilichokifanya ni hivi, na haikuwa seme promo ya wiki moja mbili tatu, hapana. Ni promo ya muda mfupi sana, lakini siwezi kusema ni sifa kwangu, ni Mungu ndo ameamua iwe hivi ambavyo imekuwa, na namshukuru yeye.
Sawa. Na swali la mwisho la kizushi Dazama, kuna kijana mmoja ambaye anaonekana, sijajua ni mweke katika engo gani, lakini amekuwa ni kama funniest person, anaitwa Pierre, mzee wa Liquid, ni mnywaji wa pale. Kwa jinsi tunavyomuona anavyo trend kwenye mitandao ya kijamii, labda binafsi wewe unamzungumziaje?
Mimi sipendagi kidogo kuzungumzia watu, kwa sababu napendaga kujizungumzia mimi binafsi, kwa sababu chochote ambacho unaweza ukazungumzia kinaweza kikatafsiriwa na vyovyote na yoyote. Kwa hiyo
Okay, labda tubadilishe nani swali langu. Labda wewe unamuona akitumika katika ango gani, au akiwa nani, au akifanya vipi anaweza akawa the best akaendelesha talanta yake mbali ya ule unywaji utakao umemzoea, maybe anaweza akawa mwanamuziki au akawa comedian. Kwa wewe kwa kumwangalia kwa uwezo wako binafsi, unamuona labda ukimshauri akae kwenye engo gani? Kwa sababu lazima uwe na focus kama alivyosema Mrisho Mpoto. Sasa focus yake labda unaweza ukamuona ukamwangalia ukamwambia mdogo wangu au kaka yangu, kwa focus yangu mimi ninavyokuona, ukikaa engo hii unaweza ukakaa vizuri zaidi na ukaweza kutumika kwa maisha ya baadaye, sio short time.
nafikiri mwenyewe anajijua zaidi, na cha kwenye hilo swali lako labda nikusaidie, kabla ya hapo hukuwa unamjua Pierre. Kwa hiyo cha kwanza alichokifanya ni idea yake yeye mwenyewe, hakushauriwa na mtu, na ukajikuta mpaka unamuona na unamjua na tunamtambua. Kwa ushauri sasa hivi zitakuwa mbwembwe tu, kwa sababu kama yeye mwenyewe kufanikiwa kutoka, akafanikiwa kwa staili yake ile ile ambayo sasa hivi watu ndio wanataka kumshauri nayo kwa njia nyingine, lakini imeweza kumtoa ile ile, kwa sababu binadamu sisi ni kama vidole, hatuwezi kufanana. Kila mtu ana personality yake na lazima tuwe tofauti ili kuweza kuikamilisha dunia. Leo wewe uko hivyo, mimi niko hivi, mwingine yuko vile, wote kwa pamoja ndio tunaweza kuikamilisha dunia, lakini kwa usawa wetu hatuwezi kusaidiana, hatuwezi kuikamilisha dunia. So let Pierre be Pierre, let Zamaradi be Zamaradi, let whoever wants to be vyovyote anavyotaka kuwa awe, kwa sababu ni free world so long as huvunji sheria ya nchi. Yes.
Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.